Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mambo mengine shekhe, tunaweza tukatoa zawadi hapa shekhe, tutoe zawadi buku 5, atutajie mmoja tu bibi yake mzaa mama yake Mtume. Unaweza kuona buku 5 inatembea haitoki hapo. Kweli si kweli? Bibi yake mzaa mama yake Mtume, mtu hamjui, lakini unamuuliza sio wa Yanga au Simba ni nani, atakwambia na viatu alivyokuwa amevaa na seduce aliyokuwa ameivaa, suruali. Sheikh Taha, kuna suruali inaitwa Seduce Me, suruali ambazo zimebana kama Big G, sawa. Na kuna suruali hizi za kukatika katika hapa Sheikh Taha, hizi yani zinaitwa chambua, inaitwa chambua, zimegongwa hapa, zimegongwa hapa, inaonekana zile suruali zinauza bei kali sana. Sasa Muislamu anakuwa yani subhanallah. Sasa unakuta mbele kachambuliwa na huku kachambuliwa, maana yake kunakuta kuna mfuko huko nyuma umechambwa na mbele amechambuliwa. Sasa unaulizwa, mwanangu wewe unachambuliwa wapi? Sasa shekhe, kama ulivyosema, tuna mambo mengi tumeyajaza. Rasulullah hana nafasi. Tarehe 23 Sheikh Hamis, Sheikh Mziwanda, Sheikh Taha Bani na mashekhe wangu kule, 23 mwezi wa 10 Jumapili, watani wawili wamecheza. Nataka kujua nafsi zetu tusizirekebishe kwa kitu kingine, kwanza turudi kwa Habibullah alayhi salatu wassalam. Nimeswali salatu al-maghrib pale kwa Sheikh Jongo hafidhahullah, ametusalisha salatu al-maghrib. Baada ya salamu ya pili tu, mechi ilikuwa bado inaendelea. Tarehe 23 mwezi wa 10 2022, salamu ya pili tu wamenyanyuka watu zaidi ya 30, hata bila kusema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam. Hata kukaa kuleta adhkar kumswalia Mtume hakuna. Kitandani, Allah ni shahidi, kila siku, sio kuwa usiku kuamkia Ijumaa, kila siku lazima nimswalie Mtume mara 35. Hii ni manhaji yangu. Ukiniuliza dalili ni mimi mwenyewe. Nisipomswalia Mtume nikutaje wewe? Nisipomtaja Rasulullah nikutaje wewe? Wallahi mara 35 nimekaa nimenyosha miguu. Lakini usiku wa Ijumaa kuamkia Ijumaa, kwa mfano jana, na kwenda mpaka mara 50, 55 ndiyo nalala. Hii ni manhaji yangu. Dalili imetoka wapi? Kwa sababu mimi ni Muislamu. Na kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Katika riwaya nyingine, faakthiru minas salati fi yawm aljumaa, mswalieni Mtume sana siku ya Ijumaa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Huwezi kurekebisha moyo, utafungwa kamba kama hujakaa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu yangu, rafiki yangu, shekhe wangu, mshikaji wangu Mziwanda, mtoto anayetoka Temeke au Tandika huku.
Manake ukimchokoza huku hapaishi, na ndivyo inavyotakiwa kwa daia. Unakaa pahala ambapo ngome zako zinakaa pale, kazi yako wewe ni kupeleka maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah akupe afya njema wewe pamoja na familia yako, na Mwenyezi Mungu ape afya njema mashekhe wenzetu ambao ni wagonjwa, maimamu, walimu wa Qur'an. Kuna walimu ambao wa Qur'an wana hali ngumu, wanaumwa, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa mahospitali wapo wanaumwa, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa majumbani, Allah awape afya njema. Kurekebisha nyoyo zetu, huwezi kurekebisha moyo wako. Mimi nikija sehemu ya tatu ukamwacha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, vyovyote vile iwavyo, hakuna yoyote angeliweza kujua kustanji kama sio Rasulullah alayhi salatu wassalam. La sivyo tungekuwa tunatembea na mikojo na mavi. Yeye ndiye ametufundisha ustaarabu.
Yeye ndio ametufundisha hata namna ya kupenga makamasi. Ni Muhammadun ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim al-Qurashi al-Makki radiyallahu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Sheikh ulipokuwa unanikumbusha Sinsknei wakati tunasoma kutiba dhukira abu tauthi jaiha hudaudhi raiza huhai. Kila aliyepita madrasa kwa enzi zile katika umri wangu unajua, na unashikwa hapa na unapigwa kibao. Ndio maana mshairi mmoja anasema, tamannaita an tumsiya faqihan munadhara bighairi al-anai wal-junun funun walaysa iktisabu al-mal duna mashaqqa falilmu kaifa yakun. Kwa kiki tu, vilemba, kanzu, ujulikane hivi hivi tu bila kupata tabu? Hapana. Hata ukitaka kutafuta mzigo lazima kwanza uhangaike, elimu itakuwaje? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tubadilishe, turekebishe nafsi zetu, lazima tumweke Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitakwenda katika sehemu moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anapanda katika mimbari yake pale Madina, katika Masjid an-Nabawi. Alipopanda ngazi ya kwanza wakamsikia Mtume anasema amin. Akapanda ngazi ya pili wakamsikia Mtume anasema amin. Ngazi ya tatu Mtume anasema amin. Muombaji dua haonekani. Alipomaliza akafuatwa na masahaba. Riwaya inasema alikuwepo Anas radhiyallahu anhu, riwaya nyingine inasema alikuwepo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wakamwambia Rasulullah, mbona umeitikia amin? Akaambia jaani Jibril, amenifuata Jibril wakati napanda mimbar. Faqala ya Muhammad, akanambia ewe Muhammad, qul amin, na nimesema amin. Nikamwambia amin ya nini Jibril? Akasema raghima anfu rajul, raghima anfu rajul dhukirta indahu falam yusalli alayhi, limeramba pua udongo pua la mtu ambaye wewe Muhammad umetajwa mbele yake, akawa na ugagazi wa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad hata kimoyomoyo. Sasa kwa hapa tu tujiulize, ni nani sisi kwa asubuhi mpaka leo tumemswalia mtume mara ngapi? Kabla hujaenda kule, anza huku kwanza, muangalie aliyekufadhili kwanza kabla ya kuangalia kule ulikofika. Aliyetufanya kuwa wastaarabu ni nani? Rasulullah. Akhrajana min alhamajiyya aljahiliya alhayawaniya, Mtume ametutoa katika ushenzi, unyama, na ametuweka katika tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia faqultu amin, nimewambia amin. Amin ya pili akaambia raghima anfu rajul adrakahu Ramadhan, amepata hasara mtu amefikiwa na Ramadhan, falam yughfar lahu, hakufutiwa madhambi. Qul amin, nimesema amin. Amin ya tatu, raghima anfu rajul adraka walidayhi falam yudkhilahu aljanna, amepata hasara mtu ambaye amewakuta wazazi wake, baba na mama, ima baba au mama au wote wapo hai, akawa hakuwafanyia wema, amewadharau, amewapuuza. Sema amin. Nikasema amin. Hivi unaweza ukajiita wewe ni Muislamu sahihi ikiwa baba na mama huwafanyii wema? Haiwezekani. Kwa nini? Allah amewataja baba na mama mara 15 katika Qur'ani, katika sura 8. Rejea mwenyewe kasome. Kakae chini kwa shekhe, wa bilwalidaini ihsana waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana wa wasaina al-insana biwa. Nenda kaangalie, ni kuonyesha kwamba hao watu ni watu muhimu sana. Siku zote huwa na kariri Sheikh Mziwanda, baba na mama wana thamani. Sheikh Hamis, baba na mama wana thamani kwako kuliko ndugu Nchi yako ya Tanzania na kuliko Tanzanite na kuliko madini yoyote Tanzania na dunia nzima. Baba na mama, baba na mama, baba na mama. Eti baba anaitwa Dingi. Dingi anazingua sana. Usishangae hata mwanao akawa anakuita Dingi akiwa peke yake. Unamkuta mama anamuita shosti. Mama yako mzazi unamuita shosti. Ni sahihi? Ni sababu ya kukosa kima. Lakini nani anayejua thamani ya baba na mama? Wakati tunasoma Jamia Islamia 91, 92, 95, wazee wetu, shekhe wetu huyu washaondoka. Kuna mwalimu mmoja Daktari Eid Al-Juhani hafidhahullah, alikuwa anatufundisha usulu tafsiri, akawa anatuambia thamani ya sisi kuwepo Madina, kuwepo Madina, pale Madina, kuwepo Madina tu. Na Jamia Islamia ipo katika Wadi al-Aqiq na karibu na Masjid al-Qiblatain. Ile thamani ya kuwepo pale, akaambia abnai ataarifuna qimatakum, mnajua thamani yenu? Tukamuuliza wama hiya? Akaambia antum taskununa fi Madina an-Nabawiyya bijiwari Rasulillah wa fi Wadi al-Aqiq wa bijiwari Masjid al-Qiblatain. Haya maeneo yote mnakaa jirani. Sasa akatwambia hunaka mathalun arabi yaqul, kuna mfano wa Kiarabu unasema kathratul misas yufqidul ihsasa. Chukua mwanangu kunjaza lugha. Kathratul misas yufqidul ihsasa. Hebu soma, sio kathrata, sio kathratu risasi, kathratul misas. Soma yufqidul ihsasa, yani kukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Huwezi kujua thamani ya meno ya mbele mpaka yatoke mwanangu. Yatakapotoka wakati wenzako wanashangilia hoyo, utabakia huwezi. Unaona hapo Sheikh, wako free hapo kwa sababu yanaonekana, au sio Sheikh? Sawa. Sasa huwezi kujua thamani ya baba au mama mpaka wakutoke. Hasa kuna baadhi ya mambo unayahitaji, baba hayupo, mama hayupo, unakumbuka wangelikuwepo ingekuweje. Sasa Shekhe, kama ulivyosema, tuna mambo mengi tumeyajaza. Rasulullah hana nafasi. Tarehe 23 Sheikh Hamis, Sheikh Mziwanda, Sheikh Taha Bani na mashekhe wangu kule, 23 mwezi wa 10 Jumapili, watani wawili wamecheza. Tutaka kujua nafsi zetu tusizirekebishe kwa kitu kingine, kwanza turudi kwa Habibullah alayhi salatu wassalam. Nimeswali salatu al-maghrib pale kwa Sheikh Jongo hafidhahullah, ametusalisha salatu al-maghrib. Baada ya salamu ya pili tu, mechi ilikuwa bado inaendelea. Tarehe 23 mwezi wa 10 2022, salamu ya pili tu wamenyanyuka watu zaidi ya 30, hata bila kusema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, hata kukaa kuleta adhkar kumswalia mtume hakuna. Watu tumebakia mle, alioleta nyeradi. Mimi nimetoka nje namkuta jamaa ameshika kiswaswadu. Unajua kinaitwa kiswaswadu. Alafu kile kiswaswadu amekiweka hapa, ule mpira unatangazwa, amechukua, sijui kampiga teke, sijui kamgonga nyuma, sijui kamfanya nini, kamlalia, kamlamba, kamstua, kamshikashika, kamtikisa tikisa, kamweka kidole, sijui kamfanya nini. Yani yule jamaa amekunja uso kama juisi ya ndimu, yuko hivi. Subhanallah. Anaacha kumtaja Allah na kumswalia Rasulullah kwa sababu ya Simba na Yanga. Huwa natumia lugha, huwa nasema huu ni ufala. Waislamu mmegeuzwa mafala. Kigoma tunasema mazwazwa. Mtu akiweza jamani, wewe zwazwa. Ujiwezi, wewe zwazwa. Yani ndugu zangu, Sheikh Mziwanda, mimi manhaji yangu Sheikh Taha, usiku kitandani, Allah ni shahidi, kila siku isiyokuwa usiku kuamkia Ijumaa, Kila siku lazima nimswalie Mtume mara 35. Hii ni manhaji yangu. Ukiniuliza dalili ni mimi mwenyewe. Nisipomswalia Mtume nikutaje wewe? Nisipomtaja Rasulullah nikutaje wewe? Wallahi mara 35 nimekaa nimenyosha miguu. Lakini usiku wa Ijumaa kuamkia kwa mfano jana na kwenda mpaka mara 50, 55 ndiyo nalala. Hii ni manhaji yangu. Dalili imetoka wapi? Kwa sababu mimi ni Muislamu. Unajua vitu kama hivi nimezungumza, kuna wale watu wanaweza kufikiria wasema radi kwa fulani. Watu kama hawa Kigoma tunawaita kibombobombo, kunguru. Kibombobombo. Sasa unaweza kujibizana na kunguru? Labda Ibn Malik. Ibn Malik katika Alfia, katika Asmaul Aswatul Hayawanat aliposema wabihi khutiba ma la yaqilu min mushbih ismi al-fi'l sawtan yuj'alu kadhaka alladhi ajda hikayatan kaqab ba'anzun hadha shajarun wa ma'un a'aitu sautu al-anz a'aitu fi'lu al-madhi, sauti ya mbuzi hiyo, a'aitu law yanfa'uni al-i'a. Sasa kwa mtu mwingine asifanye raddi, nenda kwenye Alfi ya Ibn Malik ndio uchonge. Kabla ya kuchonga, kuwa na adabu kwa watu. Tumeelewana vizuri? Kama alivyosema Sheikh, adabu haipo. Kilichobakia ni dhuhur, kiki. Kiki zimekuwa kubwa sana. Mshairi anasema ana la taghushuni at-tayalis wal-huli kam bin tayalis min saqimin ajrabi. Mimi sibabaiki na mtu mwenye mapambo mengi sana. Inawezekana mtu kavaa vizuri lakini ana ukurutu. Unajua kuna watu tunatembea lakini tuna vidonda huku ndani. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana wakati mwingine siku nyingi unaweza kuwa kwenye sala ukamwona mtu kama anatikisa hivi afa akapapasa akapiga pasi mkono huko. Inakuwa kuna vitu vinamsumbua, lakini ukimwona amevaa smart. Sawa. Kwa hiyo hatuwezi kurekebisha nyoyo, lazima tuwe na Rasulullah. Nimalize niseme khalaqa Allahu Adama yawm aljumaa. Mtume anasema Allah amemuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa. Wa fihi udkhila aljanna, siku ya Ijumaa ndio ameingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na siku hiyo ndio ametolewa peponi, na ndio siku aliyoletwa duniani. Wa fihi tiba alayhi, na ndio siku aliyokubaliwa toba, siku ya Ijumaa. Wa fihi taqumu saa, na kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Katika riwaya nyingine, faakthiru minas salati fi yaum aljumaa, mswalieni Mtume sana siku ya Ijumaa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Huwezi kurekebisha moyo, utafungwa kamba kama hujakaa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mtume anasema inni la a'lamu hajaran bimakkatan kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, ninalifahamu jiwe Makka lilikuwa linanisalimia Nabii salamu alayka ya Rasulullah kabla hajapewa utume. Jiwe linamsalimia Mtume, assalamu alayka ya Rasulullah. Mimi na wewe mpaka jioni tumemfanyia nini Rasulullah? Awalan nuslih qulubana ma'a Rasulillah alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, umuhimu wa salatu ala nabi. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ana kitabu kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah. Hicho kitabu ninacho Sheikh Uthman, sikupi. Buku tano nitakupa, lakini kitabu sikupi, akirudi. Shekhe mpe hela, lakini kitabu hakirudi. La sivyo utamtafuta Sheikh Mziwanda, na ukimtafuta Mziwanda aingilie katikati ya kesi, naye atakuwa umo umo. Subra shekhe, mwache kwanza astafidi. Sawa. Sasa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kile kitabu Sheikh Taha anasema wayusannu salatu ala nabii Ni sunna kumsalia Mtume. Muhammad Abdul Wahhab akasema wayataakkad taakudan kathira, imesisitizwa sana inda dhikrihi, anapotajwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema kullu du'ain mahjubun hatta yusalla ala nabi alayhi salatu wassalam. Dua yako yote omba, vyovyote vile omba, mpaka umswalie Mtume. Mmenielewa mashekhe wangu? Huwezi kutoka mbele ya Rasul. Hatuwezi kurekebisha nafsi bila kurekebisha pamoja na Rasulullah. Katika Iqtida as-Sirat al-Mustaqim ya Ibn Taymiyyah anasema wa mimma yadullu ala anna as-salata ala an-nabi, katika maana kwamba min alamat au min sa'i ijabati da'wa as-salatu ala an-nabi, miongoni mwa alama zinaonyesha kwamba dua inapokelewa ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Sunan Abi Daud as-Sijistani rahimahullah, Fudala ibn Ubaid radhiyallahu anhu asema sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salati, siku moja Mtume alimsikia mtu anaomba, falam yahmadillah, hakusema alhamdulillahi rabbil alamin, walam yusalli ala nabi, na hakumsalia Mtume. Mtume akamwambia hebu mwiteni huyu bana. Akaambia ajila hadha, huyu bana amefanya haraka. Idha salla ahadukum, anapoomba mmoja wenu, faliyabda bitahmidi rabbihi wathanai alayhi, aanze kusema alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yusalli ala nabi, kisha amswalie Mtume, thumma yad'u ba'du bima sha, baada ya hapo omba utakacho. Kwanza salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Hebu tujiulize, tunamsalia Mtume? Lazima tumweke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Mziwande, Sheikh Uthman, mkipita pale nyumbani kwa Bi Khadija, nenda alipozaliwa Rasulullah nyumbani kwao. Katika moja ya fahari Alhabib, vitu ambavyo Sheikh Taha naona raha sana, na Mwenyezi Mungu amweke pahala pema babangu mzazi kwa kusilimu. Babangu alikuwa ni majusi pagani, alizaliwa katika umajusi. Alipokuja kwenye mashamba ya mikonge Tanga kutoka Kigoma, akaja akapigwa shahada dawa na mashekhe wa Tanga, akasema la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Akafanyiwa na khitani, akapewa jina Ahmad, na mimi akaniita Hashim, jina zuri sana. Wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijaf, ana Hashim. Ukimaindi mimi ni Hashim, usipomaindi mimi ni Hashim. Lakini jina la mwanangu na kunia yangu ninaipenda kuliko kunia zote duniani, mimi kunia yangu ni Abu Muhammad, na mwanangu wa kwanza anaitwa Muhammad. Nisema wallahi, nikipata mtoto wa kiume wa kwanza sina jina lolote duniani zaidi ya Muhammad. Akazaliwa nikamwita Muhammad. Sasa angalia inapokuja Muhammad ibn Hashim ibn Ahmad, huku sasa ndio inakuja mihogo, sijui inakuja nini, inakuja nini, lakini samani nimesema mihogo, yani inakuja Rusaganya. Naona watanielewa vibaya Sheikh Osman, MC wangu bana, samahani bana, samahani bana. Unasikia sasa ndugu zangu, mimi binafsi yangu katika salatu ala nabii na kuombeni nyi watoto bado wadogo sana. Sheikh, nitakuomba baada salati Ijumaa kama tutapata nafasi, itakuwa angalau dakika 5, nitataka nikae na hawa watoto hawa, kwa sababu nawaona, ninakumbuka nilikotokea. Inabidi niwaambie ya kifuani wapate kuwa jasiri, maanake hawa watapambana na ngumi nyingi sana, watapigwa ngumi mpaka watavimba, lakini wakauke tu. Sote tulianzia huko. Shekhe, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa pale Makka katika mtaa unaitwa Shi'ib Bani Hashim.
Shi'ib, yani mtaa wa wenye mji wao Bani Hashim. Ukiwa nyumbani kwao Mtume Sheikh Uthman, kushotoni kwako kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Uwani nyumbani kwao Mtume kunaitwa mlima unaitwa Jabal Khandama. Na kuliani barabarani Mtume sala sallam mita 250 kuna mlima unaitwa Jabal Quaiqian, ala wazni bas Quaiqian. Na hii milima Mzee Jaafar, kama sijakosea, samahani, ukiniita hizbi, ukiniita khurafi, ukiniita nimepinda, huniingizi peponi wala hunitoi peponi. Hii milima anasema warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Unaona, warawadatuhu aljibal. Soma sira Arrahiq almakhtum ya Mubarakpuri, nenda kasoma, utakuta kuna milima Taif na kuna milima pale Quaiqian. Sasa nini ninachokiona Fakhri, shekhe wangu Sheikh Bani, huyo bwana wanamuita Bane, mimi wanamuita Bani, Albani, Taha ma anzalna alayka alquran. Kuna majina mengine shekhe, au kusema Mziwanda, hapana, sijui utaipata wapi. Unaiacha kama jinsi ilivyo, unaiacha kama jinsi ilivyo, wasikia? Sasa shekhe, pale alipozaliwa Rasulullah, Bibi Amina alipomzaa Mtume siku ile mle nyumbani, ile nyumba wameandika maktaba, lakini ndipo alipozaliwa. Mimi nimeshaingia mle ndani mara tatu, mara tatu. Watu wa Kigoma wana harfu min hurufi taukidi, anasema nimeshaingia ni mara he he. Hiyo ni harfu min hurufi taukidi kwa watu wa Kigoma. Nimenunua shilingi 300 na he. Maana yake ni kwamba usiniletee mchezo, usilete mchezo, sawa? Sasa ukitoka pale nyumbani kwao Sheikh Mziwanda, nenda kuna Masjidu Shajara. Ule mti unaitwa, ule msikiti unaitwa msikiti mti. Siku moja Rasulullah yupo pale, hadithi katika Sahih Ibn Hibban na Baihaqi wa ghairuhuma. Siku moja Mtume aliteremkiwa na Jibril, alikuwa hazin, mahmum, ana stress. Akamwambia, mali araka hazina, mbona huzuni? Akamwambia, haula, angalia hawa. Akamwambia, ala uriaka aya. Riwaya nyingine Mtume sala sallam ni kwamba alipita Mwarabu mmoja kutoka Badia, Arabi. Arabi ni mtu anayetoka, anayekaa vijijini. Kwa mfano Sheikh Taha ametoka Mkuranga, huyu ni Arabi. Arabi. Huyu ni Arabi. Unaona? Hapa amekuja mjini. Sheikh Mziwanda ni Madani. Madani. Na Sheikh Uthman hawa ni Madani. Sasa huyu Sheikh huko alikotoka huko Ibn Jazari, huyu ni Arabi. Arabi. Sasa alipokuja ile Arabi, Mtume akamwambia, ala adulluka ala khair, je, nisikufundishe khairi yoyote? Anamwambia yule Arabi, yule jamaa kutoka kijijini. Ile maana akamwambia, khairi yoyote unataka kunifundisha ipi? Akamwambia, tashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la anna Muhammadur Rasulullah, utoe shahada tu. Yule bwana akamwambia, man yashhadu li, nani atakayenitolea ushahidi kwamba wewe ni mtume na kwamba Mola mwenye haki ya kuabudiwa ni Allah? Mtume akaambia, tashhadu laka hadhihi shajara, huu mti utakutolea ushahidi. Akauita ule mti, ule mti ukaja, taduku biuruqiha, ukawa unatembea ule mti. Ule mti aliuliza, man ana, riwaya ya kwanza, man ana, mimi ni nani wewe mti? Ule mti ukasema, anta rasulullah, kwa sauti ya kibinadamu. Wa ashhadu annaka rasulullah, mimi mti ninashuhudia kwamba wewe ni rasulullah. Ndugu zangu, kama mti unamkubali Rasulullah, mimi na wewe tufanye nini? Tutafanya nini? Sasa huu ni mtihani mkubwa shekhe, hatuwezi kurekebisha nafsi. Hayo matatu wameyazungumza mashekhe wenzangu, wazee wangu, sawa, lakini ni kwamba huku la tatu tubakie na Rasulullah, tubakie na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwishoni ni ache zawadi Sheikh Mziwanda, wanasema leo ni siku ya Ijumaa, kuna saatul ijaba.
Riwaya nyingi sana, ukirejea katika Fathul Bari ya Ibn Hajar rahimahullah ametaja kauli takriban zaidi ya 3 au 4, lakini ambayo ni rajih ni kwamba saatul ijaba ni baada salati al-asr kila Ijumaa. Kama una lako kaa omba hata taghruba shams, hata watu wema walifanya hivyo. Tuombe sana, turekebishe nafsi, lakini muwe na adabu kwa walimu wenu, muwe na adabu kwa mashehe wenu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rihla, safari ya Miraj, kila alichokiona kwanza alimuuliza mwenyeji wake Jibril, hii ni nini? Adabu ya talibul ilm. Kila anajua anambia hii ni nini, Jibril anamwambia. Mpaka walipofika pale Aqsa, sasa ndio wanakwenda juu, mpaka alipostaftaha, alipobisha hodi, anabisha hodi, hakusema mimi, wewe unauliza mimi ni nani? Wewe unajua kama mimi ni mtume? Maana kuna watu wengine, wewe unaniita Isa, mimi unajua kama mimi naitwa Sheikh. Mimi Sheikh, mimi sema Sheikh Isa. Basi Sheikh Isa. Sheikh wa wilaya mkoani kwetu hapo. Basi lakini ukimwona mtu anapenda lazima aitwe shekhe kama alivyosema shekhe, basi yeshe. Maana kuna watu wengine msikitini usipompa mic kama ulivyosema ni ugomvi. Ugomvi. Mpe mic aombe dua. Siku moja aliomba dua pale msikitini pale katika misikiti ya Kariakoo, akachukua maiki. Subhanallah. Unajua Waislamu katika vitu ambavyo Sheikh Mziwanda sijui tufanye nini. Mimi nashughulika na wewe umepinda. Huyu bana kapotea. Huyu bana hizbi. Yaani mtu hajui kuoga janaba. Sahihi si sahihi? Hawajui kutawadha. Hata mtu kuleta adhkar hajui. Sasa ikachukuliwa maiki na mtu Kariakoo, misikiti ya Kariakoo. Sasa kama Kariakoo ni hivi, je, Kisarawe? Akaanza kuomba dua, Rabbana atina fid dunya hasana, amin, wa fil akhirati hasana, amin. Ilikuwa salatu dhuhur. Akafika sasa ile kaskazini na kusini ikamshinda kwa Kiarabu. Akasema wa fil kaskazini, amin, wa fil kusini, amin. Basi nilicheka mpaka na jamaa akamwambia unacheka nini? Nikamwambia ina maana Waislamu huu mtihani. Huu mtihani. Yaani hata mtu kujiombea hivi, mbona kwenye kubeti hawamsubiri shekhe kuomba dua? Kwenye kubeti. Mambo mengine shekhe, tunaweza tukatoa zawadi hapa shekhe, tutoe zawadi buku 5, atutajie mmoja tu bibi yake mzaa mama yake Mtume. Unaweza kuona buku 5 inatembea haitoki hapo. Kweli si kweli? Bibi yake mzaa mama yake Mtume, mtu hamjui, lakini unamuuliza sio wa Yanga au Simba ni nani, atakwambia na viatu alivyokuwa amevaa na seduce aliyokuwa ameivaa, suruali. Sheikh Taha, kuna suruali inaitwa Seduce Me, suruali ambazo zimebana kama Big G, sawa. Na kuna suruali hizi za kukatika katika hapa Sheikh Taha, hizi yani zinaitwa chambua, inaitwa chambua, zimegongwa hapa, zimegongwa hapa, inaonekana zile suruali zinauza bei kali sana. Sasa Muislamu anakuwa yani subhanallah. Sasa unakuta mbele kachambuliwa na huku kachambuliwa. Maana kunakuta kuna mfuko huko nyuma umechambwa na mbele amechambuliwa. Sasa unaulizwa, mwanangu wewe unachambuliwa wapi? Asalamu alaykum.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.